Yes, Mr. President. Manze, Mr. President, kitu nataka kuambia tu ni kitu moja manze, kasi ma Gen Z manze. Sasa we are suffering as Gen Z manze, Mr. President. Mr. President, sasa tukiangalia manze, Mr. President manze, tunaona sasa government ya Kenya manze is ruling by Azimio leader and ODM party leader Raila Amolo Odinga is now leading the government of Kenya, Mr. President. Now we are seeing that the Kenya government is now the government we are talking about 2007, under where you have Mr. Ruto, William President, and Raila Amolo Odinga, they were ODM leader party. Mr. Speaker, now as you are seeing now, Mr. Speaker, we have Gen Z that who are runner, have degree, masters, whatever, PhD. Gen Z are learning. But in your appointment of CS, Mr. President, we didn't see any Gen Z appears on the S on the CS. We didn't see. We see all of the people who are MPs, governors, is the one who you appointed as the CS. Mr. President, as Gen Z, that thing haikutufanyia vizuri sana, Mr. President. For now, ninaona kama Gen Z, mimi naona maandamano ni kitu muhimu sana hii Kenya. Tunaendelea bado na maandamano until ndoto yote iwe itimizike. Mr. President, sasa tukiangalia Mr. President, now angalia, if you are a good leader, let us fight for Kenyans or Kenyans, not fight for individual benefit. We fight for all Kenyans. Mr. President, that's Mr. President, for now kitu tunaweza sema manzee, any leader, political leaders mwenye anataka kujoin manzee, ODM and UDA manzee, for now hata mimi niwaambie sasa ukweli, ODM and UDA for now is finally deading, inaendelea tu kukufa kabisa. Hiyo ndio tunaweza waambia sasa hii. After you appointed Hassan Ali Joho to your cabinet, John Mbadi, Wycliffe Oparanya, for now ODM is going to dead. We don't want to see any politician leader, strong holder leader from ODM. Mr. President, for now unaweza ambia tu any leader manzee mwenye anataka kujoin manzee saa hii party ya ODM and UDA manzee, for now is the deading manzee. Saa hii finally manzee UDA and ODM is finally saa hii is the deading manzee saa hii. Saa hii angalia what Kalonzo say. And Kalonzo alikuwa anataka kupewa saa hii hivyo Attorney General alikataa, alisimama for independence. He don't want to fight for individual. He want to fight for all Kenyans to be benefit manze. Mr. President, whatever you promised people of Kenya manze, Mr. President, for now you are the failure manze. Mr. President, sahi angalia mama mboga anaumia, mse bodaboda anaumia, hustler anaumia. Sahi angalia watoto wetu hawana food ya kudishi manze. Sahi Kenya manze, sahi ni kubaya, hakuna job manze. Vijana tunaumia manze, Mr. President manze. Sahi manze, our deputy manze Rigathi Gachagua manze, tunafaa kuambia manze ni kitu moja manze. Sasa ukiangalia manze, the government is ODM manze. Ruled by Raila Amolo Odinga is power manze. Vile nakuangalia sasa wewe na watu wa wase wa Mount Kenya manze, sasa mjipangeni mapema. Ukiangalia sasa Nyanza, Western and Rift Valley manze zimeanza kujipanga mapema kitu moja manze. Sasa nyinyi wase wa Mount Kenya manze, jipange mapema manze. Serikali inakam si ya mchezo.